الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله. Katika neema za Mujibu Subhanahu wa Ta'ala, chimo katika mwezi wa khairi, mwezi wa baraka, mwezi wa tarawihi, mwezi wa somo, mwezi wa sadaqa, mwezi ulatana hurina mulo, mwezi wa Lailatul Qadri, mwezi Mujibu Subhanahu wa Ta'ala milango ya janna yote yafungie, mwezi milango ya mulo yote yafunzie, mwezi mashaitani wote watila mbinguni au jimikorofi. Alhamdulillah. Sasa tena kusuloa kila mmoja kadri ya takhai kwa ina kudadharata katika mwezi wa Ramadhani. Ni wakati menewe jalla jalalu wa di ayaman ma'dudat, ni siku za kualanga tu, siondoke muda zinakawanywa khairi kwa zinakupita. Na katika ahdi yetu inshallah taala na vijana sasa wafikeno na wazere kwa maka huyu istakfasira Suratul Kahf, sio wanakumbuka yo maka kama ni yana tu yana hata leo tu sasa hata muzo kila mnakumbuka. Isa Suratul Kahfi ni sura wanasomoa kila asubuhi. Haku chintu chisura chiladda kama mtu mudai na kusoma tambura. Ndio takuona wengine mudao na kusoma Qur'ani wanakula wanakisikitika aya za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala mudazo ingiro katika qalbi, takshairu qulubu alladhina amanu, marungo husumuka muntu. Sidina Umar nakabiloa somele tu umuila farasie, inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi', haqiqa adhabu ya bakasukatazanoa lawaqi' itatuluka, ma lahu min dafi', tuna mtu akurebera turushie katika farasi muda siku tatu kupoteza nafahamu. Tena hiyo Qur'ani na ladha inayo nasi tidarateni kipata inshallah taala mbele katika nidhamu zetu inshallah taala. Hizo aya istakfasira tu kavu kavu jisi shimara shirika sherehe ya Qur'ani iko tafsiri na sherehe. Sherehe ni fungura fungura kurangala hikma gani imo, shakpata faida gani katika sura aya za somerero. Tafsiri ni kifasira tu besh tafsira aya tano kila mtu ishtara tano tu, hata tano ni nyingi. Qur'ani sura ya Fatiha moja katika maulama fasir le Ramadhani zimai hadi na kabilo na kakabilo makam zimai sikamaliza. Qur'ani ni ladha. Insha Allah taala sina sisi kurangala kadri ya mujibu tukiwafikiwa insha Allah taala. Mujibu subhanahu wa ta'ala anzize sura hii ka bismillah ina ya mujibu Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah nakanza tabarruka ka ina ya mujibu. Ar-Rahmani muammimu rahma, zote sherehe mimi napita tu basi. Ar-Rahimi mukhassisu rahma, muammimu rahma, rahma ni amma kafiri na islamu pata duniani. Ar-Rahim mukhassisu rahma, rahma ni khasa kwa watu wajimtia watu muumini, kafiri haondi siku ya kiyama. Mujibu subhanahu wa ta'ala na kuhada alhamdulillah, mahati na sifa njema zimthibitile mujitu. Mwenye shukurani mujitu subhanahu wa ta'ala, alladhi mujitu uje anzala ishkizizo ishkizizei katika Sidina Jibrili tumile enda maambile mtumewa kadha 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 muda miaka 23 Mtume sallallahu alaihi wasallam ishkizizo ya Qur'an. Haba haba anziliza iqra mpaka aya ya akhiri, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, yimo katika Suratul Baqara. Muda miaka 23 shturuka jawabu japo hiyo hiyo chishikilizoa aya. Pisa tena ala abdihi, mishikilize mtume mtanawe mishikilizo sa Jibrili tukiza ni amana kumishikiliza mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume naye pela amana kuondoka kishikomeza asi wote vitu. Walam yaj'al lahu Fanya katika Qur'ani hii chitu kwa chimo shipotofu ichi na ichi kwa jina kupigana pigana ni chitu tosani dirito tamo i'wijaj wazo zinapingana pingana, mbo hapa na kwa kadha, mbo hapa na kwa kadha, na chiona jisio divetu tunatambula. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mara zingine takuona mbo hapa ni jisayo ndiwe takhtosho kwa mbo kwa hadire jisi na hapa na kwa jisi jisayo uzadwe tafasiri lowa kuna dhamishirizo, lakini nenewe tete atete balani hapa tayimo iwijaj wayo na kupigana pigana hapa hadire kadha mbo kwa hadire kadha ni hizo patikana na maadamu tu maadamu yo kukapo tu khanzili zakoni kapapo kubadili la manzili ya iwe sisa tu hadire wallahi na kaambilo na kukumbilo manzili badilishile mujitu zake jalla jalalu wazibadiliki walam yaj'al lahu iwaja qayiman. Sifa mbili telo chio cha mujitu cha ishizizo beta chimo pingana pingana wala kupigana. Sifa ya kwanza. Sifa ya pili qayiman ni tusani mustaqim. Kamundo takuondoko kirasha Qur'ani itampeleka dirito jannani. Isa tena nini kazi itumila Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka tumila Mujitu subhanahu wa ta'ala, aya inaenda bashiran wa nadhira. Bashiran ni kubashira watu watafanya zema kwa hao watarabatila jambo njema kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, janna na radhi. Wa nadhiran awajikudighila wengine makafiri na watu rakizo wana maasi Mujitu kuwadighila mulo. Hapa ni kwa qayiman ni chiwo tusani liyundhira ba'san shadidan, kudigira adhabu kali. Qur'ani ishikiziza inakuondoka kuwadigira adhabu kali. Nani lakini min ladunhu ila zokake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kudighila makafiri watakuondoka watamaasi mujitu na watu maasi kila kitu iwa mujitu. Inna Allaha shadidul iqab, iqabu yake ni shadidi zimo utakuona we. Inna shajarata az-zaqum ta'amu al-athim kalmuhli yaghli fi al-butun kaghli al-hamim. Hizi zote hizi zinakudighila adhabu. Shajaratu az-zaqum takabilo Mtume asala de ni muti famaliuna minha al-butun, sio watakuja takabilo yezai jimba sharti shipande chimoka chetu duniani kujaza duniani zote zikaizika shipande chetu chimoi cha muti oyo wa zaqum. Isa qayyiman ni chiwo tosani Qur'ani liyundhira chinakuondoka kudighila watu ba'san shadidan ay adhaban shadidan min ladunhu kake Mujid subhanahu wa ta'ala. Wayubashshira almu'minina chinakuondoka kwa bashirila kwa bishara watu muumini ni wapi, lakini anapata bishara alladhina ya'maluna salihat. Sio tukwamini mtu Islamu sisali isfungi isfanyi kwa takiingia katika bishara hizi. Alladhina awaje muumini ni wapi? Alladhina ya'maluna salihat, awaje na kuondoka na kufanya amali njema kumridhisha Mujitu. Wapela bishara gani? Anna lahum ajran hasana, wao wanao ijara, wanao malipo masura. Nini malipo masura? Ni maisha duniani kwa maisha masura, akhira kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa janna, kuwa anapata radhi za Mujitu na kenda kumwona Mujitu jalla jalalu. Na kwa hadha wayubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Tena na fasira yo janna Mujitu makithina fihi abada, watakuwara katika. Mara zingine tumeona ni mtu wenzeni Dubai na kuona raha mijumba mikuru mikuru milami minini make takushika kurudamini alporta takabila iko mvula iko ndani chika na huko ndawira zao takpanda churungu cha kanda na churungu cha pili takpanda watu takriban 800 ingiro chiko churungu cha kanda na cha pili imo mitana howowa iko mahala mitana uralowa katika dayura tu hiyo kila kitu. Isa tena itakushika kuruda kinu. Isa tena kabilo iyo janna hii chiziwona rahaze makithina fihi moyo katika neema khalidina fihi ntakuwara katika hutomoloi kabilo basi irudie kinu makithina fihi abadan daiman abadan aina akhir. Isa tena Awa wengine sanamu mujire kwa rudiro aya yani wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wayundhira Qur'ani inakuondoka kwa dhighira na mtume kwa dhighira alladhina awaje qalu wa hadiro ittakhadha Allahu walada mujitu maana no maana makafiri awaje mayahudi wadi Uzair ibn Allah. Uzair استخدمونا كسان لا شرحه ابن الله maana mujitu ichiwona majawabu muujiza miko mikula ta saba mtu normali huo maana mujitu. Aba manasara wadieni almasih ibn Allah wawene yayo takuzaliwa imana kamuke tu bila basi wawe ni mujitu waweno. Awa mushriki al-arabi nao waweneni almalaikatu banatullah kiwa awa ni wimbili awa ni wanashika mujitu nao sina asitoka budia malaika. Isa awaje manasara washishi kumaabudia Isa, awaje mayahudi wengine wachimaabudia Uzair, awa nao mushrik al-arab nao adire almalaikatu banatullah nasi kuabudia awa mujitu adire katika Qur'ani wayundhira wadighira adhabu shadidi alladhina awaje qalu wadairo wahadiro ittakhadha Allahu walada kwa mujitu na maana adire iwani lakini kindarbatil adhabu shadidi ma lahum bihi min ilmi tawana isma dalili yao takhdar kuleta yatakamiliko ni mikodi yao tu wala liabaihim wala wazee wao kabla yao anzize mikodi aya ndio nao ni wana rashize tu. Basi mujitu kwa hata kaburat iwe ni nkuru kalimatan kilma iya wote mujitu na maana takhruju min afwahihim katika kana yao inazile ikilma ikuru ndio nakabilo mara kilma moi takhulawo takulatilo ndani mandani ya jahannam miaka 70 huko mitini. Isa si kaburat mujitu ile nkuru kalimatan takhruju min afwahihim mujitu kwa in yaquluna illa kadhiba ay ma taquluna illa kadhiba na kwa hata wallahi illa ni wanafiki. Basi mujitu subhanahu wa ta'ala awaje makafiri wamwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam jisifire mojo mwambie mujitu mshikile mwambie qul huwallahu ahad mujitu yepeke Allahu samad mwenye kistatilo kila jawabu ni mujitu lam yalid wa lam yulad nina sababu kwa ni maana mujitu takuzala wala mujitu takuzalo wala yakun lahu kufuwan ahad mujitu wa qadru fanana mujitu subhanahu wa ta'ala. Aya zitu tano jisikomeka hapo. Sasa tena hiyo vile tafsiri isa chingine katika sherehe faida gani shitakadru kupata kasa aya hizi za Mujitu subhanahu wa ta'ala imo hikma gani katike na sikadra kuondoka kutumikila kila muntu katika maisha yetu. Na insha Allah darsi kama hiya takwayimo katika YouTube muntu Suratul Kahf iwa muntu na kisomo Qur'ani kisina kinendo kinendo thawabu takpata. Muntu na kuondoko na kisomo na tambulo thawabu ni zaidi. Muntu takuondoko takisomo takitambulo takutumikilo thawabu ni zaidi. Chimaliza yani muntu takuondoko takisomo takitambulo takitumikilo na tasomesho thawabu ni zaidi zaidi wote wazido. Sasa tena shirangale nasi shipate tambulo inshallah taala chiwona kalishile mahala khasti na khafasira tujisi shimara sherehe takhigela ndani za kupata tambulo. Chiwona kalishile enda rudira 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 kwa Suratul Kahfi chisoma manzo mpaka misho kwa na iwa wallahi ajirizo mara zawe na kisomo thawabu zo ni nyingi. Isa menewe jalla jalaluhu tumene kisa nyingi miaka mingi tangu Nabiyullah Adam kumboa sitashkualiko sura kiwai menewe Mujitu subhanahu wa ta'ala mwambie mtume zishikomere nani chaminire zote na menewe Mujitu subhanahu wa ta'ala mwambie mtume nahnu naqussu alayka ahsana alqasas china khutumulila qissa sura sura makani cha roho na afya iko shtakira ngala mtume Musa qissa nkuru na dhukurila mara nyingi katika Qur'ani ni Nabiyullah Musa shakurangala ya na Firauni na jisazo special kila kitu inshallah taala. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Kabla hapo kuhisi we kiwapi Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii china khirisho disi china khuba nomake nini sababu ya mtu kutomola kisa mambile ni kutala ibra bai mtu wene Hai menza upisile mahala fulani hapo wako mashufta sini khisa na kubomi isa takufanya wetekena kupisa hapo upisi hai nazo habari isa ndirani uko simba takena kula kupele khisa mekupele khibishize isa tena kisa maana mtu chikufungulila tala ibra kenda haiwenziwo wawaliko qomu kablayo waondoshele wainkirile mitume yao chiwahalishile iwanawe watu wa chihali chiji chitakuwa maliza wanasome na waambile tena. Sasa qomu ningi qomu Nabiullahi Nuh ihalishila kabaharini, qomu ya Nabiullahi Musa ihalishila kabaharini, qomu ya Nabiullahi Saleh ihalishila. Isa tena nasi zote ni ibra hai nani tahadharani ndila hiyo nchijari bakpita haraka kama hiyo tukashirizo chintu yakanda kisa hizi mujitu na kichiretera kishpa ibra mbele kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ibra kala nasi tala ibra. Ya pili ni thabat, chiwana wanakutanda wanakudiba na kabila Mtume wanakumera khubla wanakufanya zote walikuwa watu kabla ya manzili mitume walikuwa waweridhishiza wadibila kama Nabiyullah Nuh, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Nini sababu ya kichambia mujitu na Mtume wa sallam sione hawa khodiba siku mbili tatu miaka bumoto we waliko muntu mbele kwa jibilo Nuh muda miaka 950 fanya da'wa masku na muti rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara masku munti katika da'wa walam yazidhum du'ai illa firara kila chimona pana kabisa mabakato isa au habumo hutulo wa inni kullama da'awtuhum mimi kwa vile kasani litaghfira lahum washifanya nawe Nabii Nuh mwenyewe kwa Qur'an ja'alu asabi'ahum fi adhanihim tena mashikilo sipendi mikozo keka sisi tena mashikilo wastaghshaw thiyabahum fi kasuzao wa asarru wastakbaru istikbara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yinenzela akhiri Nabiyullah Nuh baada miaka 950 ofete tabani Rabbi sema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara mujibu kafiri aya numamosa saze wahaliki wote innaka intadharhum moja na khambia chia lata mikafiri aya kuisha kakanti innaka intadharhum yudillu ibadaka habumo awarongoshero waamini wapetwa habumo watakhpotera wala yalidu mikafiri aya wala yazala illa fajiran kafara yatakuzaa mijitu mikorofi mikafiri mingine mikafiri kwa wingi ya halike bea yatela gharadhi yatela isa bila mtume sidi beru huyo chibona na kinkirowa na khokol watu miaka 950 takriban miaka 1000 kwa melo wesi miaka 23 mtume rangu pela siku yaye kufa miaka 23. Huyu nakabilowa riwaya mbalimbali wa Mungu khabira watu 100 wa rashizo Nabiullah Nuh, wengine khabira 12 tu. Nabiullah Nuh miaka 1000 pete watu 100. Yala Mtume sallallahu alaihi wasallam hata hapo watu mabilioni leo takriban milioni 2,000 Waislamu wako duniani, na kila baada ya miaka 100 wote watakuondoka wako wengine, kabla ya miaka 100 haya waliko wengine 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 wengine, ndio akhiri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mujitu mkirimile Mtume Muhammad nawe kirimila kuwawe ni umma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sini wa akhiri kwetu duniani sio, lakini wa mwanzo kenda jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam umati zingine wote Nuhu na wengine na nani wa Musa wote linalichino mitakamiloa mbele sharti kiingira umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ridwan ndiye mwenye shishio mfunguo za janna, malaika huyo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam daita kuondoka takupigo nani ni Muhammad adire na bila simfungulie mtu ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtu akaanza kaenda kutetekeka katika janna. Nasi inshallah takuwa chimo katika bandera tubarashize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa Mujibu subhanahu wa ta'ala na kuhada wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, ambia Mtume sallallahu alaihi wasallam china kufungulila kisa nyingi za mitume wa pisilo. Kwa sababu gani? Ma nuthabbitu bihi fuadak, khutuza qalbiyo tuona na kinkirowa na kumera kublowa watu wanafuatiliwa wanakuije tura habumoi Hiyo kazi ya khairi watu wasuri wene watu ufungoa udiboa atiloa nini ni mashekhi sio mara nyingi ba simnanga Nabii Allah Yusuf alakama makaya na chichinjio miaka 7 walimkaka ndani wale sio Nabii Allah Isa merela kwa aina kubloa kwa alikuwa mujini mpaka mondere sio Nabii Allah Musa Firauni mtukule jeshi kaenda kumharika kumuka kasa kila mtu na kaburo jawabu ya khairi shetani akhiri kumbadila watu mbadila Mtume sallallahu alaihi wasallam mereshereza na vijana 40 kusura kumpiga mpangaze lazile gurile muyo amaka mzimali na kila mtu tukilo jawabu ya khairi watu wasuri kasani na mreba zintu zingine yena kujilila nafanya amtie mujitu ni haramu aye barabara usura la dai kumalizoa yetu kazi takinenda ambile isa tena lakini nao na ajiri mkuu ni kazi ya mitume sallallahu alaihi wasallam ridwanu alayhim wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam. Wajauka fi hadhihi alhaq, izilile katika Qur'ani ya haq wa mau'izatun, ni mau'idha takako ikhla al-ibra wa dhikra, ni makumbusho lilmu'minina, kwa watu muumini nao chizuona kisa kama hizi chimara chuona adibu chuona mtihani chuonani manzile watu mbele yetu wa ile wale mtihani ya dunia waondoshere tu na sisi takuondoka tu sikuererishe. Isachimaliza kisa hizi zote ninio Mujiri subhanahu wa ta'ala die ulaika alladhina hada Allah, au mitume watu ni watu wema mujitu warongero ni maasumina hawafanyi madhambi warongere fabihudahu muqtadi kabila mtume naweka ndira yao ondoka rasha inenza rasha ha qul waambile watu wa Maka la as'alukum alayhi ajra, mimi sina kinromba ijara kuondoka kupa da'wa sina sunga chitu kako mimi in huwa illa dhikra lilalamin, hii ni makumbusho kwa watu wote majini mainsi, mimi nakuondoka kubasha watu kabure. Isa tena chingie katika Suratul Kahfi ina kisa ne kisa mashuhuri katika ni Surat Al-Kahf. Hiyo Al-Kahfi ni nini maana yake? Al-Kahfi ni ijabali ikulu jisimu itundu. Kwa lugha la Kiarabu ya Al-Kahf ni mahala ijabali ikulu yimo itundu. Isa ashabul kahfi ni nani? Ni wabjana waliko katika riwaya mbalimbali waliko watatu wa ni wanne wa ni watano wa ni saba wa katika Qur'ani mjue kudhukura hapa takuona waondoshere waliko ni wana wa wafalme awaje wazee wao ni wakulu. Isa wazee hapo waliko chaabudilo misalamu wana wanakuakhiri wawene kwa hizi soba jawabu hizi sakinendo so barabara kila chitu chimere nitele wazere lazila siku hiyo ya Idi kwa wao nakenda kuabudilo misalamu yao wabjana awa kila mmoja tidaguani kwa ina kila viradali enzeni wakalete muti fulani una ile na u ile na u ile wakomere samba ni khulesero mi akhi sina kuona barabara wabudila budila misalamu ayo ya akhi mi bajisio de ya akhi mi nami jisio wamtukile mbabao wamtukile khairi chila vile nidali hapa shipatoa shitakubloa sa chila vile nidali wachila wadali wachila wachila wachenda wachingira katika itundu hiyo waingire hapo miaka 309. Isa ngala hikma na ajabu za mujitu takuono isa waingire wao vijana lazima wabjana hakula zizele za miaka 309. Mwenyewe chiwaruzuka warere hikma niniyo nasi kwenye show waisha kadri yawe takuisha kabrini ingira hata miaka 10,000 shitakufufura si jisasi chwafufirawa awa chwareze kila chintu namba naye warashize langala mbasi wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi sio langala hikma nkuru katika Qur'ani mba kudhukurana na misikiti na kudhukuruwa na watu wema kwa sababu ya walikuwa na watu wema. Hata mba chirashmanya na watu wema wene kupata sifa sura na wale kabila hata kiwa ni mpotofu kiasi gani tu kuna watu wema watu wa khairi khairi zao zitakupata. Oyo mba oyo isalelo usomoa ndani ya misikiti za kusoma habari za mba sio na ni najisi sio, lakini ka khairi na wae kuwae kaleta na watu wa khairi Tarikhi na somo muda miaka na miaka. Isa tena kisa ya kanda hiyo ni Ashabul Kahf. Kisa ya pili yimo katika sura hii ni Sahibul Jannataini. Sahibul Jannataini huyu ni mujitu mpele bustani mbili kurukuru ziyene miyundra nini kila chitu, na wapili menzawe pela chitu matayasara. Huyu chondoka chimdaia menziwe no fakhari, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Mbona misamu bastanza yote mibustani haya mali wana watu fanyizo kazi kama khuzita beso chitu babe ha mi wama adhunnu as-sa'ata qa'imata stashiba be qiyama kwa kuondoka kufoa nani stashiba tena wakati hata waena kuije nako ichituruka ba mujitu kwa nako kupajisio tu wewe salata kuathirika na ukoda kuathirika. Chimana mujitu subhanahu wa ta'ala adili na chikumbusha huo mwambia akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajula. Hizi zote nakufurila neema mwenyewe kupele namkufurilai mujitu subhanahu wa ta'ala khalaqaka min turabin kamtanga thumma min nutfatin kamani thumma sawaka rajula. Leo nakufakharira hizo mujitu takenda ukhadira kishikiza adhabu kiziharika hizi zote. Mujitu subhanahu wa ta'ala shfanya jisio chishikiza adhabu nzima dakka dakka jimeko. Hiyo kisa itakuya katika safari ya sita kwa chimo. Hiyo nayo ni kisa ya Sahibul Jannatayn. Menye kisa necha ndio zimo katika aya ya sura hii, qissatu Musa wal Khidr. Imo kisa ya Nabiyullah Musa na Khidri. Huyu naye nini Nabiyullah Musa na kambilowa walikochondoka na khtomora khutba na khtomoro katika wantu wa Banu Israili. Mudayo malizo moyo mwambie bila swali, man a'lamu ahli al-ard, nani mo ilmu zaidi katika nchi nzima? Mwambie ana ndimi. Mujitu ambie maana itakuruda hiyo ilmu ruda kama Mujitu subhanahu wa ta'ala, na Allahu a'lam, hakuna imo zaidi kila mtu kama Mujitu subhanahu wa ta'ala dena fawqa kulli dhi ilmin alim, kila beshtu shamutu kama yuko mingine. Haya mbira nazo habari kwa mundu khuzido ya mara isa nikenda kusoma tena natakuona habari takuona enda mahala fulani mere mtu fulani stendo zai tafanywa enda tu enda ngala baratarawe kisa kulu yimo tarafa Musa na Khidri vutena kila kitu nayo sitaki sherehe inshallah. Kisa yani ni Dhulqarnain. Dhulqarnain naye nakabiliwa waliko maliki adili mwenye nguvu ondoshero fanyizo khairati nyingi. Imo kisa ya Juja Majuja, sio watakuyo sawa watakuharika udari na kila kitu. Isa kisa za sura zielo za ibra za sitakuondoko insha Allah taala shtakutumikiro. Isa Suratul Kahfi mbele ishtari bishara na chibarateni insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri hadire muntu takuondoko tasomo Suratul Kahfi khadira somo masiku ya juma Alhamisi ichingire masiku ya juma tangu hapo hata kharbala pili la juma na chiro ikhulasira hata mfumo juma khadira kudirika kulipa hadire muntu takuondoko tasomo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, mujitu takhutira nuru ya juma mbili za juma mpaka kwa juma nyingine mzima wa nuru kama mujitu subhanahu wa ta'ala. Yakan ya pili Dajjali uko stakuyo takudaa kwaye ni mujitu wa kwanza takufura tabrasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahf, muntu tahafidhu aya 10 za kandra za suratul Kahfi usima min ad-dajjali, hiyo ni mujitu takuhafidha na Dajjali. Katika riwaya nyingine muntu takuondoka takuhafidhu 10 za kanda ama 10 za akhir, Dajjali akhadiri kuteleza. Ni muhimu muntu bwaye na kuondoka na iwa Suratul Kahfi hizo. Isa tena shilangale alhamdulillah. Alhamdulillah maana Mahati nda Mujitu subhanahu wa ta'ala usudoa maadamu kwa aina kuondoka na mshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, kila sifa njema zimthibitile Mujitu subhanahu wa ta'ala, kila sifa sura maana alhamdulillah, kila sifa nzuri kamili zimthibitile Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na katika Qur'ani zimaye hiyo alhamdulillah idhukurila mahala tano, mahala tano idhukurila. Mahala kana suratul Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, sio? Mahala ya pili ni suratul An'am, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Mahala ya tatu alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, ni suratul Kahf. Mahala ya nne ni suratu Saba, alhamdulillah alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Mahala ya tano ni suratu Fatir, alhamdulillah fatir as-samawati wal ard. Isa hizi hamdi Mujitu subhanahu wa ta'ala ni katika zitu za upendo yemenewe adilo alhamdulillah. Mahati danani nda Mujitu subhanahu wa ta'ala. Na kichibarshasi neema zaish pero Mujitu subhanahu wa ta'ala usulu shukurua iliyo shukru na kabila ashukru miftahul mazid, muntu kuondoka shukura ni lfunguro la Mujitu kuzidira. Sasa tena moyo katika darsi hii chitu cha kanda cha shikhtaro ni kuondoka kubarata mshukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala. Shida zawe takuwa nazo, alhamdulillah ala kulli hal. Kila mmoja hapa chimambia ni tajiri takuya tajiri kisaimi hata dola mimi sina jovuni mimi to aya mawili isa tukola muntu fi ashara alfu mtaro dola takhira ha khalbio na kifidila leo lakini kamilioni dola nakuwa takhira ha kilizo ashara alfu isa kwa muntu na kistaro mbili khiri uko muntu zinguru milu ana tindoawe na tindoawe tena kichokiniendera ashara alfu takhira ukhiri ongoyo nafunyeni jimile yako nakaloa natindoaye yena khadra katakhiri we tereze tereze we ruhu ije takhira zimo kama mtanga zimo mefu ya wakati mono tilo makina yena kwa kama makina naktuaye khadra kuishakara 10,000 takhira ukhiri limi ili nafanywa ibubu nakuwa 10,000 takhira ukhiri mashkil malungo mazima ya neema za khupera Mungu subhanahu wa ta'ala hadi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa ada madamu urangala yaita nayo tu urangali zote zabe nazo kama mtanga mene khupele mvula tu chinuka chintu fulani chinatambula ni barafuku, chinuka chintu fulani hii ni embe, chinuka chintu fulani hii ni rehani, ishkilo tu khupelo tukadra funda mato isa fulani shkoda manzina na kiingira kapapo na kunaambia ni fulani sasa mbona ba wako wengine ni mashi watakoda naye na iwa na wana wanane nayo maana gani unakodo hamona ba lakini na iwa sabti wake wawili waliokodeo mama na mkewe na iwa uni mkewa uni mame na iwa Mujitu subhanahu wa ta'ala shpele neema nkulu chakuja limi ili chingira takuhisa chitindwa na sukari sio sawa sawa takuhisa hii ni ladha ni sukari sio. Isa tena alhamdulillah neema za Mujitu za dhahiri na batini. Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwo ichi chimilizo usuluhu shukurua Mujitu subhanahu wa ta'ala kuwaye mshikilize Qur'ani na muntu haondoke shukura hapana hata chipoikulu amshukuru hata shukuru makuru. Man la yashkuru alqalila la yashkuru alkathir. Muntu chiwai barete wa kwa moyo ni eti tu wana hiyo hai bisaya kwa ni kurba shida hai tena we china pita pita kurba shida vurugu rabsha hada alhamdulillah ala kulli hal. Na kurara we kumezio masku shtarakilini hata ruhu nakuka na khadira kurara wesh panda chilini ka taratibu na kilalila ukomenzi wa alhamdulillah isa ruhu inakuka na mkukaini kafiri weni mtu islamu na bado la ilaha illa Allah hada alhamdulillah isa hapa min khaluwin wako watu waislamu la ilaha illa Allah na bado nafunga wena mshukuru Mujitu neema katika neema nyingi umo katiki uko mtu isa miaka 70 isa tunakhsilimo na kubarisha alif ba isa tunakhsilimo chimara baba ni kafiri, mama ni kafiri, dhuria yote ni kafiri. Ve wawo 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 mpaka kama mtume huko zinakendo wao ni Waislamu neema kama hizo alhamdulillah.
Jibarate kuondoka kumshukuru mujitu, usiondoke kubarata ete Nabiyullah Ibrahim jibarshi darsi nkuru tarfa kuondoka kumshukuru mujitu waliko ile mesele maanawi Ismail katika muyi wa Maka na sile na kuchintu chimaliza kushile baada mudaye mkulu ile katika nyumba yake ya elo welo muke walimu wa elo welo mambile hai jisaye hali mambile haye tena we mubliwa hendra kuwinda winda zinyonyi zinini jisi basi jina kupitawe kahaba jina kusukumikawe zima vitu kurba shida kana kazi kana baze kuwinda winda zinyonyi zinini tabe haya mambie nazo habari chia msalimia mambile mtu namna fulani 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 mambile chizingiti ichi dirka badila kaimahima isachia mudai ilo mambile hai ile mtu na kusalimu na kaambila chizingiti ichi dirka kubadila mba chizingiti hicho ndiwe ni mambile niwe mambile muzize tu misirudishani mambile kurba zawe umoto na kazi na bazi kuinda vinda zinyonyi nini ni mambile kurba hizo adire badila hai mara moja ifuke kino mambile hizo muntu mujitu ameti misinayo misina ngala zawe nayo mujitu afungulila mujitu subhanahu wa ta'ala wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum azidannakum shukra takuzida kupa wala in kafartum inna adhabi la shadid. Kufura be maana kufura neema isina mi murugu mitakuzidisha mujitu katika kurba hizo. Chimaliza ondoshere na nkoro wele baada wakati ngala nyumba ni hiyo tu mahala hiyo tu maisha ni ayo tu angalau maadamu tujisaidie waliko mjinde muke nyingine umo mubliwe endele madurini haye habari amani hii zidire na kupitoa alhamdulillah kahaba kaningi mwenyewe na kichuruzuha riziki za asija ndikilila china kipatila na china kutoa mubliwa maskini kiendera na kuharibisha kahaba kaningi ayo hupato huya hichinila china kistirika alhamdulillah. Mambile hai mambile ile mtu namna fulani fulani chizingiti kishika cha sura sitakula mkononi maendelele rudile mpele habari mambile ile mtu namna kadha kadha na kuhada kadha mambile chizingiti hicho ndiwe wamipele khushiki cha sura isa tena mtu kuondoka kumshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala ni sababu yaye kuondoka kuzidiloa hiyo alhamdi na kabiloa alhamdu ni katika ibada nkuru za mujitu mpendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Tuwawe sura dhikri nyingi sio hata la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah fanya nini? Nabiyullah Musa mambile mujitu moja dhikri ya mitakhudhukuru yawe hupindu sura mambile hata la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mambile ya Allah kila mola kwa hata hiyo mambile ntakuba huzido hiyo kuzimu sabaze na tize sijipimoa na hiyo ndiye ntakuba huzido hiyo la ilaha illa Allah. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam wa afdalu du'a alhamdulillah, dua bora chiwawe sula dua yo kujiboa mbele baazala alhamdulillah, alhamdulillah wa thanau lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah, romba ya rasula dua yo kujiboa. Chimaliza na kabilowa nako huyeza mizani yako yo alhamdulillah siku ya kiyama mizani hiyo itakuwa nzito siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire at-tuhuru shahru al-iman walhamdulillah tamla'u al-mizan. Alhamdulillah chihada mizani yako huwa nzito siku ya kiyama. Samadamu kuondoka kwa aina kubarata alhamdulillah. Isa tena aya nzizi alhamdulillah alladhi mahati da mujitu maabudi alladhi uje anzala mishkirize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala abdihi mtanawe mundu vile mtana kama meziwe sio kama mujitu ni sharafu nishpendo che maana subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sifa sura ya pela wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, mara mbili mujitu Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani kwa ni mtanawe na moyo ni kaka suratul Baqara na moyo ni kaka suratul Isra. Walam yaj'al lahu iwaja, mujitu Qur'ani iyi takifanye ikhtilafu nyingi kuondoka mtu kutatanyika na kuhada lam yaj'al lahu fihi ijajan wala mailan bal ja'alahu mu'tadilan tosani mustaqiman wadih. Qur'ani mu'jiza mikuru. Mujitu subhanahu wa ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, nisijirki hafidhun.
Leo ziwo zingine zote zibadila badilila chita tini ni wiru zilesela, lakini Qur'ani tangu wakati wa mtume mpaka leo hata kilima moi hata harfu moja kubadiliwa. Isa dini Mujitu subhanahu wa ta'ala walam naj'al lahu iwaja qayyiman, nitusa ni Qur'ani muntu chodoka chirasha liwanire imoni katika di liyubayyina liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, kudighira wantu hawaje makafiri adhabu shadidi lazio kake na mujitu chidhukura makafiri katika Qur'ani na mu'mini wa dhukura adiri wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati, wabashirila watu mu'mini wenye kufanya zema, anna lahum ajran hasana, ajri sura ni janna, ajri sura ni radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, makithina fihi abada, wao takuwara katika janna, fihi abada ay muqimina fihi, katika janna darul khuld, ni mahala itakuishwa daima abadi, katike takumaradhi, katike haifowi, katike mtu hashikowi ndara, hashikowi oni, takuhari, takubardi, utahajichoro. Alhamdulillah mujitu shkatabila insha Allah taala. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, mujitu kwa dighira makafiri na kila dairo kwa mujitu na yomana kasal mayahudi wadire qalu Uzair ibn Allah والنصارى قالوا المسيح ابن الله, wadire waye Mtume Isa ni maana mujitu. Wa Quraish qalat almalaikatu banatullah, mujitu dire kilma itu takadu samawatu yatafattarna bihi minhu, iqurubilile kuzimu ziweka tukakatuka, watanshaqu al-ardu tiku atukira atukira wantu kwa jawabu kwa izoea kuwamiza, watakhiru aljibalu hadda, majabali kwa burbukira burbukira wantu waondoka uko mujitu atina maana jisawa wadiri kuzimu zokuwa burbukira tiko tayari katuka katuka majabali kwa burbukira burbukira yao, lakini wanakureboa na mujitu subhanahu wa ta'ala, mara kuondoka udikaruhu zao, mara huondoka usilima mujitu kwa rahma zile nyingi takuona isa ma lahum bihi min ilmin, mujitu de hawanayo ilmu wao ni zalila zao na kuhado samine ni mijawabu mikuodhi tu yaona kuhado wala li abaihim, hata wazee wao sikosheni wao hawaisi wazee wao wachiwo na wazee wao ba wabele jisi ndio tukwada mujitu subhanahu wa ta'ala ghairi almaghdubi alayhim wala wadallin. Almaghdubi alayhim wajisifanye katika waje wala awa wapotelo awa wanakudao kwa mujitu na maana wanakudao kabla wala kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, kilma iwovu ikuru yenye madhambi mingi inakuwa leo kanani kao in yaquluna ay ma yaquluna illa kadhiba, hawana kuhada illa ni wanafakhi. Hiyo ndio insha Allah taala na mtu chondoka shida ila mujitu subhanahu wa ta'ala wanafakhi waharikika hapa duniani na akhira. Shina mnaomba mujitu subhanahu wa ta'ala nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kila muti shakudara aya tano fasira shimara shereha insha Allah taala sasa tupata kitambura na chitu cha sita kula wanacho tukaleo katika darsi hii hada alhamdulillah bas kila yawe takuije hada alhamdulillah nakabiloa chiwawe na kuwa na itowi moi ya akhi mino itoi moi tu komenzi ni mashe chiwawe kwa ya akhi ni bisaya halu alhamdulillah na kuya misikitini wesio na kinenda ukomenzi ni ziwete chiwawe mshukuru mujitu badali ya akhi ni masiku mazima tetemesho mikadile ukomenzi wa hospitali miaka 8 ukomenzi wa hospitali shweko hata uko na mshukuru mujitu ukomenzi file ba mukhabrini kula mshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala alhamdulillah. Neema zawe nazo ni nyingi na mujitu chitu chayo katume nikenda kueta eta kula kula kabantu kulaka uyu kulaka uyu kulaka uyu lakake nombeye mujitu subhanahu wa ta'ala takuondoka takumiminira simama rakaa mbili omba moyo katika mashekhi witu Mombasa karibu tuchiro adire manazo haja ya dolari 30 shilingi 3000 vitu amini hadire ondoshere ishikilile shikanta ilu misikitini ingire salli rakaa mbili moja na haja yindi mwenye Haja. Almu'ti huwa Allah, almani'u huwa Allah, almu'izzu huwa Allah. Sio nini hadire nyingine msikitini lakini inaendelea tu jisini, inaendelea tu kulomba mujitu hadire ile mtu jisi kap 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 kutile pesa jisi vupi na vilile wala simise hata leo jina mendelali simise jina ngala hizo dolari 30 jisi. Ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Amina mudawi takamino wene Mujib Subhanahu wa Ta'ala kufanyiza, ana inda dhanni abdi bi, isawita dhanni mujitu kufanyiza insha Allah. Shakumaliza hapa jina Mujib Subhanahu wa Ta'ala ashfani min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Sallallahu ala sayyidina.